Mimi Dr. Saada Mkuya Salum naapa kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, na kwamba kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu anisaidie.
Mimi Nassor Ahmed Mazrui naapa kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa afya, ustawi wa jamii, wazee, jinsia na watoto, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Omar Said Shaban naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Uteuzi wa mawaziri hao unakamilisha idadi ya mawaziri 16 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar baada ya wizara hizo tatu kuwa wazi tangu pale Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alipotangaza Baraza la Mawaziri kwa mara ya kwanza Novemba 19, 2020. Aidha, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwapisha Salum Yusuf Ali kuwa kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB.
Mimi Salum Yusuf Ali naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Kamishna wa Bodi ya Mapato ya Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kumwomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wakizungumza na vyombo vya habari, mawaziri hao wamesema wamejipanga kumsaidia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ili kukidhi matarajio makubwa walionayo Wazanzibari katika kupata maendeleo.
Matarajio ya Wazanzibari ni makubwa, na hususan katika ofisi yetu ambayo tutakuwa tunashughulikia masuala mtambuka ikiwemo masuala ya ukimwi, lakini vile vile masuala mazingira na masuala madawa ya kulevya. Ni mambo ambayo kimsingi ni masuala mtambuka kwamba katika kila sera lazima tuhakikishe kwamba hayo yamekuwa yameingia, yanatizamwa kwa uhalisia wake.
Kutokana na mipango iliyopo ya chini ya usimamizi wa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein pamoja na serikali ya 800, tumejipanga katika kutekeleza masuala ya kutoa huduma kwa wananchi.
Zanzibar sote tunajua kwamba kiasili ni trade hub. Hii ni sehemu ambayo strategic au kimkakati ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo lazima kwa vision ya Mheshimiwa Rais ni lazima hii Zanzibar irudi katika hadhi yake ya kuwa kitovu cha biashara.